Nadhani hata mheshimiwa, nadhani hata ukiangalia statement yangu from the word go, tuko na wewe pamoja. Mimi handshake ambaye naamini ni ya Ruto na Raila. Hakuna handshake ingine kando na hiyo ambaye naamini. Kuna zingine tumeshaona lakini ni fake. Sijui kama unaelewa. Kitu ambaye iko ile ambayo ulikuwa unaona hapo, ambayo unasema sasa hapa kwa Museveni, kura yote ya Nyanza itaenda pande ya Ruto because huyu Ruto ndio tumeona at least ameshasaidia Raila because tuko na Swabet na hii AU ambayo inaenda. Tumeona kitu ambayo Ruto amesimamia, hiyo kitu ni Swabet. That's why nilisema hapa ile kitu ambaye Raila amesima, yani mtu wa Mount Kenya akikwambia kitu, hiyo kitu usiamini. Huwezi amini wa mtu wa Mount Kenya. Lakini huyu ndugu yetu, rais yetu Mheshimiwa Dr. William Ruto nampenda sana because hata mambo vile alikuwa anawaambia wale ambao walikuwa wanamsaidia kwa kampeni, aliwaahidi vizuri sana, nikipata hii kitu nyinyi wote mmepata kazi. Na ni kweli huyo ndio tumeona amepata ile kitu na amepatia kila mtu, hata kama ulikuwa unaweza uwezi, alikupromise. Kwanza hiyo ni mtu sawa kabisa. Hapo ndio maana nimependea Ruto. Ya pili, kwa nini napendea Ruto? Akisema anabomoa hapa ndio njia iko, itabaki hapo hapo na anapita kweli. Hiyo ndio mtu ambaye tunataka. So hii yake ambaye sasa mahali imefikia, ambaye sasa watu wetu wa Mount Kenya walikuwa wanadhulumu Raila, wanafanya Raila ati oh, tuna kwa theory wanasema wana support Raila but kwa system wameweka mtu mwingine. Sasa hiyo ndio imefanya sasa wao wache waende opposition. Sisi kama Wanyanza, Western, Coastal, sisi tuko ndani ya serikali, sisi tuko na Ruto pamoja na hapo ngoma. Najua hiyo coalition ambayo itatengenezwa 2027 hakuna mtu atapinga hiyo coalition na hakuna mtu yoyote kando na Mount Kenya ambayo itakuwa opposition. Huyo Mount Kenya itakuwa opposition. Asanteni sana.